Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kusogezea kazi 10 hatari zaidi duniani. Naam, najua unafanya kazi, najua unazifahamu kazi tofauti tofauti, lakini nikwambie zipo kazi nyingi mno za hatari kwenye hii dunia. Leo na kusogezea kazi 10 hatari zaidi duniani. Ndugu yako hapa wa kila kukicha, Dastan Fredi Kamala. Tafadhali baki nami mpaka tamati. Kazi ya 10 ambayo ni kazi ya hatari ni kazi ya kuendesha marori. Kazi ya kuendesha marori, kazi hii ni hatari kwa sababu kuu mbili. Kwanza ni umbali ambao madereva wa marori hulazimika kuendesha gari, lakini pili ni aina za barabara ambazo wanakutana nazo. Barabara nyingi ni za hatari sana, ikiwemo miteremko mikali na milima mikali. Kwa hapa nchini Tanzania, maeneo kama Kitonga, Sekenke kwa miaka ya nyuma yalikuwa yakichukua roho za madereva wengi tu kutokana na mazingira yake yalivyokuwa ya hatari. Takwimu ambazo zilikusanywa mwaka 2014 zaonyesha kwamba zaidi ya madereva wa maroli wapatao 700 duniani walipoteza maisha kwa mwaka huo, na takwimu huongezeka mwaka baada ya mwaka. Nafasi ya 10, kazi ya hatari zaidi ni kazi ya kuendesha maroli. Kama uko na nduguyo mpendwa wako anafanya kazi ya kuendesha maroli, basi mwombee. Kazi ya 9 ambayo ni kazi ya hatari ni kazi ya askari magereza. Naam, kazi ya hatari ni kazi ya askari magereza, imeshika nafasi ya 9. Unaweza kushangaa, lakini ukweli ndio huo. Hii ni kazi ambayo usipokuwa makini kwa 100% unaweza kupoteza maisha kwa haraka sana. Asilimia kubwa ya wafungwa ni watu hatari. Baadhi yao wamehukumiwa kifungo cha maisha, hivyo hawana cha kupoteza. Wanaweza kukudhuru bila kuhofia chochote kile. Gereza kama la Gldani lililopo huko nchini Georgia linatumika kuhifadhi wafungwa waliohukumiwa kwa makosa makubwa na ya hatari. Katika gereza hili, askari wa zamu hawezi kuwa mmoja. Matukio ya kupigana na ubakaji ni kitu cha kawaida na askari hulazimika kuwa waangalifu wakati wa kushughulikia mambo kama hayo. Hivyo nafasi ya 9, kazi ya hatari ni kazi ya askari magereza. Kazi ya 8 ambayo ni kazi ya hatari, wafanyakazi kwenye mitambo ya nyuklia. Mwaka 2011 kulitokea tukio la nyuklia kuvuja na kusababisha kiasi kikubwa cha mionzi kusambaa. Ili kuzuia isilete madhara, ilikuwa ni lazima wataalamu wasogee eneo hilo na kuziba kurudisha katika hali ya kawaida. Hatari ya kusogea eneo hilo ilikuwa kubwa sana, kwa vile mionzi hiyo ilikuwa na sumu kali kwa mwili wa binadamu, ambapo watu wengine waliaswa kukaa umbali wa kilomita nyingi kutoka eneo la tukio. Lakini wafanyakazi kwenye mitambo ya nyuklia wenyewe walilazimika kuendelea kuwepo jirani ili kufunga, hali ambayo iliyopelekea wengi wao kupoteza maisha. Hii ni kazi ya hatari sana. Nafasi ya 8, wafanyakazi kwenye mitambo ya nyuklia. Kazi ya hatari ambayo imekamata nafasi ya 7 duniani ni uchimbaji wa mafuta. Hapo nazungumzia uchimbaji wa mafuta. Uchimbaji wa madini ya dhahabu ni miongoni mwa kazi za hatari zaidi. Imeshika nafasi ya 7. Wafanyakazi katika machimbo ya mafuta hulazimika kufanya kazi kwa masaa hadi 16 kwa siku. Wakati wakiendelea na kazi, wanapaswa kuwa makini mno na mashine ambazo zinazunguka, ambapo kosa moja tu linaweza kupelekea ajali mbaya. Kwa vile uchimbaji huu hufanyika baharini, wafanyakazi hawa wanapaswa pia kuwa makini na mawimbi ya bahari, huku mafuta yenyewe yakiwa ni hatari zaidi namba 1.
Mwaka 2010 wafanyakazi wapatao 11 walipoteza maisha katika machimbo ya mafuta nchini Mexico baada ya kutokea kwa mlipuko mkubwa. Nafasi ya saba, kazi ya hatari ni kazi ya uchimbaji wa mafuta, uchimbaji wa dhahabu pia. Nafasi ya sita, kazi ya hatari zaidi duniani ni mafundi wanaojenga laini za umeme. Naam, mafundi wanaojenga laini za umeme. Umeme wa volti 50 tu unatosha kuondoa uhai wa binadamu. Gridi ya umeme huweza kubeba hadi volti 800,000. Hivyo unaweza kufikiria unaweza kuua watu wangapi? Fikiria fundi anapanda juu ya nguzo kubwa umbali wa takribani mita 50 na kulazimika kuwa makini na vitu viwili. Moja, asianguke chini. Mbili, asikosee kugusa umeme. Kosa lolote lile kati ya hayo yanaweza kuondoa uhai wako ndani ya sekunde chache tu. Ndiyo, unaweza ukashangaa inakuwaje fundi akapanda juu wakati umeme ukiwa haujazimwa. Ndiyo, yako baadhi ya maeneo mafundi wanaojenga laini za umeme hulazimika kupanda juu umeme ukiwepo, yaani umeme ukiwa live, na hiyo inawafanya wawe makini zaidi. Kwanza ni umbali, inabidi awe makini asianguke chini, lakini pia awe makini asiguse umeme. Nafasi ya sita, kazi ya hatari, mafundi wanaojenga laini za umeme. Nafasi ya tano, kazi ya hatari zaidi duniani ni kazi ya uandishi wa habari za kivita. Naam, mwandishi wa habari za kivita. Mwandishi wa habari hulazimika kuingia katikati ya uwanja wa vita ili apate picha na taarifa za matukio zenye ubora zaidi. Anachoweza kufanya ili kujitetea ni kuvaa kivazi chenye logo ya presi kifuani na mgongoni, akitumaini hilo tu litamsaidia asipigwe risasi. Hii ni kazi inayohitaji moyo wa ujasiri. Naam, nafasi ya tano, kazi ya hatari, mwandishi wa habari za kivita. Anachovaa yeye kama kinga yake, anavaa tu kivazi ambacho kiko na nembo kifuani na mgongoni, kimeandikwa press. Kwa hiyo hicho kinafanya yeye asipigwe risasi, kitu ambacho wakati mwingine kwenye uwanja wa vita hakizingatiwi. Ni kazi ambayo inahitaji moyo wa ujasiri. Nafasi ya nne, kazi ya hatari zaidi duniani ni kazi ya wachimbaji makaa ya mawe. Naam, wachimbaji wa makaa ya mawe, nafasi ya nne. Mfanyakazi katika migodi ya makaa ya mawe hulazimika kufanya kazi kwa wastani wa masaa 12 kila siku, na tena katika mazingira hatarishi ambayo nafasi ni finyu na unaweza kupata shida ya kupumua kutokana na vumbi la makaa hayo. Kupumua katika vumbi hili ni hatari sana, lakini endapo mfanyakazi atazimia, basi tambua kwamba yupo chini ya ardhi kwa umbali wa zaidi ya mita 100. Nafasi ya nne, kazi ya hatari ni kazi ya wachimbaji makaa ya mawe. Hulazimika kufanya kazi kwa wastani wa saa 12 kila siku na katika mazingira hatarishi ambako nafasi ni finyu. Nafasi ya tatu, kazi ya hatari zaidi duniani imeshikwa na kazi ya upasuaji wa mbao. Naam, kazi ya upasuaji wa mbao. Unaweza kudhani msumeno wa umeme ndio kitu pekee cha hatari katika kazi ya upasuaji wa mbao. Hapana, wajidanganya. Nikwambie tu ni kwamba watu wengi hupoteza maisha kwa kutokujua ni upande gani mti utaangukia baada ya kuukata. Ukiangukiwa na mti mkubwa, jua kwamba hakuna namna yoyote, unakuwa ndio mwisho wa maisha yako. Lakini achilia mbali, msumeno wenyewe ni hatari. Kosa moja tu, msumeno umelamba mkono wako, msumeno umelamba mguu. Hivyo nafasi ya tatu imeshikwa na kazi ya upasuaji wa mbao. Kwa mujibu wa tafiti, imewekwa nafasi ya tatu ni kazi ya hatari zaidi duniani. Kazi ya hatari nafasi ya pili ni kazi ya wanaanga. Naam, wanaanga ni kazi ya hatari na iko kwenye nafasi ya pili.
Siku utakayoamua kuwa mwanaanga, basi tambua tayari una 7% za kupoteza maisha ukiwa katika kazi hiyo ya anga. Naam, siku ambayo utaamua kuwa mwanaanga, basi tambua kwamba tayari una 7% za kupoteza maisha ukiwa katika kazi yako. Kosa moja tu wakati wa kurusha roketi linaweza kusababisha kwenda uelekeo usiokuwa sahihi na kupotea. Lakini pia roketi kulipuka, hewa safi ya oksijeni ambayo usafiri nayo kwa matumizi ya huko angani inaweza kuvuja au mtu akapotelea angani moja kwa moja. Hivyo kazi nafasi ya pili, kazi ya hatari duniani ni kazi ya wanaanga. Na wenyewe wanakwambia unapoamua tu kuwa mwanaanga, tambua kwamba una 7% za kupoteza maisha ukiwa katika kazi yako hiyo. Kazi nafasi ya kwanza ambayo ni kazi ya hatari zaidi duniani kwa mujibu wa tafiti ni kazi ya uvuvi. Naam, kazi ya uvuvi. Kazi hii imeshika namba 1 katika orodha ya kazi 10 za hatari zaidi duniani. Utamu wa samaki kwenye migahawa unatufanya wengi wetu tusahau hata mchakato wa kumpata samaki mwenyewe. Kazi ya uvuvi ni kazi ngumu na ni kazi ya hatari sana. Na nikwambie, si masihara. Mfanyakazi hulazimika kufanya kazi kwa masaa hadi 24 kila siku, akipambana kumwaga maji nje ya boti, kunyanyua vitu vizito na kuwa makini na mawimbi ambayo yanaweza kumuondoa mtu yoyote yule kwenye boti. Ukimuuliza mkongwe yoyote wa kazi hii kama aliwahi kunusurika na kifo, basi atakwambia ndio. Naam, ukimuuliza mkongwe yoyote wa kazi ya uvuvi kwamba kwenye kazi yake alishawahi kukoswakoswa na kifo, atakwambia ndio, labda si mara moja ama si mara mbili, mara kadhaa, chupu chupu kifo kimemkosakosa. Naam, nimekusogezea listi ya kazi 10 hatari zaidi duniani. Nafasi ya 10 kuendesha marori, nafasi ya 9 askari magereza, nafasi ya 8 wafanyakazi kwenye mitambo ya nyuklia, nafasi ya 7 uchimbaji mafuta, nafasi ya 6 mafundi wanaojenga laini za umeme, nafasi ya 5 mwandishi wa habari za kivita, nafasi ya 4 wachimbaji makaa ya mawe, nafasi ya 3 upasuaji wa mbao, nafasi ya 2 wanaanga, nafasi ya kwanza uvuvi. Hii ni listi ya kazi 10 hatari, lakini zipo kazi nyingine nyingi ambazo ni kazi za hatari. Mojawapo ni kazi ya ulinzi. Kazi ya ulinzi pia ni kazi hatari. Kulinda eneo lolote, kulinda benki, kulinda sehemu yoyote ni kazi hatari. Wakati wowote roho yako ipo mkononi. Huwezi jua saa ipi, wakati upi anaweza kuja mhalifu kuondoa uhai wako. Kazi ya udaktari, manesi, wauguzi ni kazi hatari pia, kuhudumia wagonjwa wenye changamoto mbalimbali, ya kupasa kuwa makini kuambukizwa magonjwa, kuwa makini usipoteze maisha ya mtu mwingine na vitu vingine kadha wa kadha. Hivyo kwa ujumla kazi zipo nyingi za hatari. Hapa nimekupa baadhi tu listi ya kazi 10 za hatari. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako, na kushukuru. Uwe na siku njema. Bye bye, mpaka wakati mwingine.